اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله القائل: وما جعلنا الرؤيا التي رأيناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم أولا ونفسي بتقوى الله جل وعلا. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote nakuhusieni pamoja nami kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, sambamba kabisa tuko katika mwezi wa Rajab, mwezi ambao ni miongoni mwa miezi mitukufu kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Sambamba na kumcha Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha vile vile katika mpangilio wa kuumba kwake. Ameumba miezi 12, akaifanya miezi minne mitukufu kuliko miezi mingine yoyote, lakini akatutaka vile vile katika miezi minne hiyo tusijidhulumu nafsi zetu, kwani mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala anapata thawabu kuliko miezi mingine yoyote. Na vile vile kinyume chake, atakaye kwenda kinyume akamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajione kabisa kama anaiangamiza nafsi yake, anapata madhambi yaliyokuwa mengi mno. Na jambo hili la kuwa miezi minne mitukufu zaidi kuliko miezi mingine ni katika mpangilio wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utaona mitume iko mingi kabisa, lakini akaichagua mitume ambayo imetajwa katika Qur'ani, mitume mitano mitukufu zaidi, ulul azmi. Lakini katika mitano akafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume bora kuliko mitume wengine. Kwa hiyo ni kawaida ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hutuba yetu ya leo tutazungumzia kisa cha Israi na Mi'raj. Katika mwezi huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpeleka safari ya Israi na Mi'raj, safari ambayo ni safari adhim, inahitajika mazingatio makubwa na imani ya hali ya juu. Lakini kabla ya hapo tujue Isra'u ni nini. Al-Isra'u katika upande wa lugha, sairu laila, kutembea kwa usiku. Wa minhum sumia Yaqub alayhi salam Israil li'annahu kana yamshi laila, na ndio maana Nabiullah Yaqub akaitwa Israili, bimaana safari zake alikuwa anatembea wakati wa usiku, akaitwa Israil, na watoto wake akaitwa Bani Israil, watoto wa mtembea usiku. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa safari hii na akaitaka iwe kipande cha usiku. Ndio maana Allah anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laila Min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Allah ni mtukufu na ndiye ambaye amempangilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama safari kutoka Makka kuelekea Baitul Maqdis. Kwa hiyo katika upande wa lugha sairul laila, lakini istilaha ya wanawachuoni sairuhu alayhi salatu wassalam min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, kule kutembea kwake kutoka Makka moja kwa moja mpaka kule Baitul Maqdis Palestina au Qudus. Na Mi'raj kiupande wa lugha as-suudu, kule kupanda kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam min as-samai dunya ila alami al-ulwi au min ad-dunya ila alami al-ulwi, kutoka katika ulimwengu huu tuliokuwa nao kwenda kule juu. Ndio maana ya Mi'raj, as-suudu min as-samai dunya ila alami al-ulwi. Sababu yake ni nini? Sababu ya safari ya Mi'raj ni nini? Tasliyati rasuli sallallahu alayhi wasallam. Sababu kuu ilikuwa kuliwazwa, kupozwa, kuondoshwa huzuni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na moja katika hayo, mwaka wa 10 alipata madhila, akapata mitihani, akapata misukosuko. Miongoni mwa mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa, la kwanza kufiwa na mkewe kipenzi Bi Khadija. Mwaka wa 10 alikufa mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam Bi Khadija, mke ambaye historia ya Uislamu katika Qur'an anajulikana mama Khadija ni nani. Khadija ni nani? Na utaona Mtume sallallahu alaihi wasallama hakupatapo kuoa mke wengine yoyote isipokuwa baada ya kufa Bi Khadija. Kuna ibra iliyokuwa kubwa sana. Lakini si hivyo, baada ya mwezi mmoja akafa baba yake mdogo Abu Talib, baba yake ambaye alikuwa na mhami. Heshima kubwa inapatikana kwa sababu ya kuwepo huyu baba yake mdogo Abu Talib. Makuraishi walishindwa kufanya kitu chochote, walimwendea zaidi ya mara tatu kutaka kwamba mtume wamuue. Mwisho kabisa wakampelekea kijana, labda Mtume sallallahu alaihi wasallama au Abu Talibi hataki kumtoa huyu Muhammad kwa sababu anaona mtoto wa kiume ambaye ni shupavu, ni mwenye nguvu, mwenye akili. Wakamtafuta kijana ambaye anafanana na Muhammad kimaumbile, ili mradi kwamba watoe yule Abu Talib, amtoe yule mtoto wake Muhammad, wakamuue, na huyu mtoto wengine Ammar abaki naye Mtume Muhammad. Waliposhindwa hilo, wakaenda na jambo lingine, wakamwambia kwamba muue mtoto wako, kama huwezi tupe ruhusa sisi tuweze kumuua. Lakini bado hayo yote Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuwa anafikishiwa lolote muda mwingine na baba yake mdogo. Baba yake mdogo alikuwa anampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Baba yake huyu akafariki mwaka ule ule wa 10, mwezi mmoja amekufa mkewe ambaye akimuhami, mwezi wa pili akafa baba yake mdogo. Makuraishi ikabidi wamfanyie madhila, wamfanyie maudhi ambayo wakishindwa kufanya kwa sababu yupo Abu Talibi, wakishindwa kufanya kwa sababu yupo Khadija, mpaka ikawa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika mji wa Makka kuelekea katika mji wa Taif kwa ajili ya kwenda kupata nusra katika kabila la Bani Thaqifi. Na kwa nini? Kule kuna wajomba zake. La kwanza akaona atapata nusura. Jambo la pili, watu wa Taif ni wafanya biashara wakubwa, wakiujua Uislamu wale watu wa Taif, basi sehemu nyingi kabisa Uislamu utatambulika kupitia wale. Lakini faraddan raddan qabiha, hawakumpokea kwa vizuri, walimrudisha na kumpiga mawe na kuwatuma mateja waweze kumpopoa mawe, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallama akachuruzika damu katika visigino vyake. Zaid ibn al-Haritha akawa na muhami Mtume kujikinga mawe yasimpate.
Akapatwa na majeraha yaliyokuwa makubwa. Anarudi tena Maka, bora nikakae kule Maka. Wakamkataa watu wa Maka kwa kuwa mwenyewe ametoka, hakuna aliyemfukuza, basi hakuna tena wa kumpokea. Kukaa kuna bwana mmoja, yeye si Muislamu, akapatwa na huruma, Muhammad ndugu yetu tumekaa naye, hata kama ana yake ambayo watu wengine hawayataki haipelekei kwamba tumwache. Mmoja katika makabila zetu, tufanyeje? Mimi nitampokea huyu bwana, si Muislamu, Mut'im bin Adi. Alimpokea kwa udhamini wa kwake yeye, akasema mimi nitachukua dhamana, lolote litakalotokea basi litakuwa juu yangu. Mwaka huu ni mwaka wa 10, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika mwaka wa 11 alikuwa yuko Makka. Allah subhanahu wa ta'ala akamtafutia na kumwandalia safari hii ya Isra'u na Mi'raj. Tumesema sababu yake ni tasliyati lirasuli sallallahu alaihi wasallam, kwenda kumpoza Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapokwenda huko safari ya Mi'raj na safari hii ya Isra. Katika kauli yenye nguvu kabisa, alipofika Baitul Maqdis akafufuliwa mitume yote kama ilivyokuwa hivi tulivyo, mfano wake mitume yote, na akaambiwa huyu ni Adam, huyu ni Nuh, huyu Ibrahim, huyu ni Lut, mitume yote aliyoleta Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo madhila aliyokupata Musa huyu hapa yamempata kama aliyokupata wewe. Isa ni huyu hapa yamempata kama alivyokupata wewe. Ibrahimu huyu aliyewahi kuingia katika moto duniani hapa hapa. Kwa hiyo usihuzunike. Kwa hiyo tukasema ni tasliyati rasuli sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ile safari. Asione kwamba yanayompata ni makubwa mno, kuna wanziwe yamewapata kama ya kwake au kuliko ya kwake. Ama lengo hadfuhu, malengo ya ile safari ilikuwa nini? Mu'jizatun qudratullahi subhanahu wa ta'ala, akaoneshwe kudura ya Allah subhanahu wa ta'ala, uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anakwenda katika safari ambayo ni adhimu, safari ambayo ya maandalizi, safari ambayo kiumbe wa kawaida huwezi kwenda ukarudi. Na ndio maana utaona alifanyiwa maandalizi, akafanyiwa upasuaji kwa sababu ya kuandaliwa safari ya huko. Hikima yake ni nini? Mu'jizatun yajibu al-imanu bihi, huu ni muujiza kwetu sisi. Kinachotakiwa imani ya kuweza kuamini haya tunayoyasema. Haitakikani kwamba mtu ajue kaifiyatuha, namna gani alipanda, alipanda kwa miguu, alipanda akiwa na nini, alipanda akiwa na nini. Kinachotakiwa kwamba kitu kikubwa kuamini, kama tunavyoamini mambo mengine minal mughayibat, katika mambo ya siri. Tunaamini mtu akiingia kabrini ghafla, sisi tunamfukia, tunaona kama yuko chini, kama tumemfukia hakuna uwezo yoyote wa kuweza kupita, lakini tunaambiwa kuna malaika kule wanakuja, fayuqidanihi, wanamkalisha yule mtu. Akili ya kawaida huwezi kuamini, lakini akili ya mbali utaweza kuamini, kama Allah subhanahu wa ta'ala, waumini wa kweli alladhina yu'minuna bilghaibi. Kwa hiyo muujiza, kinachotakiwa imani ya kuweza kuamini. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe wenye kuyafanyia kazi haya tuliyoyasikia. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا استغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا. Ndugu Waislamu, nachukua fursa hii kwa mara ya pili kuwahusieni nyinyi pamoja nami kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama hutuba yetu ya pili itakuwa sambamba kabisa na hutuba ya kwanza.
Mwendelezo wa kisa cha Israi na Mi'raj. Watukufu wa Islam, kisa cha Mi'raj kama tunavyosema ni ibra na ni mazingatio yaliyokuwa makubwa. Kwa hiyo hapa wasomaji wanawavyoni wanasema na kuulizana na kuweka mijadala, halil isra'u kana biruhihi wa jasadihi am la? Hii Isra tunayosimulia na Mi'raj ilikuwa kwa roho na kiwiliwili au ilikuwa roho tu? Roho na kiwiliwili au roho tu? Waliulamai fi hadhihi almas'alati qawlaini, wanawachuoni katika masala haya kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza, usriya biruhihi wa jasadihi yaqadhatan, amepelekwa Mtume sallallahu alayhi wasallam safari ya Israi na Mi'raji kwa roho na kiwiliwili, tena akiwa macho, si kama alilala. Wabihi qala jamhuru ulama, na kauli hii kundi kubwa la wanawachuoni ridwanullahi alaihim na masahaba wanasema kwamba wao wanaichukua kwamba kauli ya kwamba amepelekwa kwa roho na kiwiliwili. Wadaliluhum, hoja yao qauluhu subhanahu wa ta'ala, kauli ya Allah aliposema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Wao wamechukua moja kwa moja hii aya ya kwamba aliposema Allah subhanahu wa ta'ala asra bi'abdihi, sio asra biruhihi, amempeleka mja wake kwa roho na kiwiliwili, roho na kiwiliwili. Wa qaulu subhana, hoja yao ya pili wanasema, na kauli neno subhana la yuqalu illa fi shay'in adhim, haliwezi kutamkwa mtu akalitamka neno hili kwa haraka haraka isipokuwa kwa jambo kubwa, tena jambo lenyewe la yakhadhatan, la kiumacho macho linaonekana, mtu anapata mshtuko anasema subhanallah. Kwa hiyo kwa kauli hii Mtume alipelekwa kwa roho na kiwiliwili. Hoja yao ya pili akasema biabdihi, hii ni abdu ibaratun majmu'un min arruhi wal jasad, tamko ambalo limekusanywa kwa pamoja roho na kiwiliwili. Kisha akasema min almasjidil harami, hii min almasjidil harami ibtida'ul ghaya, ila almasjidil aqsa intiha'ul ghaya, mwanzo wa lengo na mwisho wa lengo. Kwa hiyo kwa haya tunapata ushahidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa kwa roho na kiwiliwili. Na vile vile haiwezekani kwamba ukasema alipelekwa kwa kiwiliwili tu. Wala yuqalu fi naumi annahu usriya, wala haitamki mtu katika usingizi akaambia alipelekwa, isipokuwa ataambiwa nini? Aliota. Na vile vile wakasema walau kana manamia, lau kama alipelekwa hali ya kuwa anaota usingizini, ma kadhabat Quraish, Makuraishi wasingekuwa na hoja ya kumpinga. Yani mtu umeamka nyumbani kwako, amekuja ndugu yako kutembelea, unamwambia kwamba leo nimeota niko Marekani, nimeota niko Marekani, nimeota niko Ulaya, nimeota niko Maka, niko Madina. Ni nani atakaye kupingia? Ni kitu cha kawaida. Lakini Makuraishi walilipinga jambo hili kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa biruhi wa jasadi, tena yaqadhatan, kwa roho na kiwiliwili, akiwa yuko macho macho, wala hakuota wala hakuwa usingizini. Lakini kauli nyingine wanasema annahu alayhi salatu wassalam usriya manamian, alipelekwa hali ya kuwa amelala. Wa bihi qalat Aisha, na katika kauli hii mkubwa wa kuishikia tamko hili ni mama Aisha radhiyallahu anha wa Muawiya ibn Abi Sufyan wa ghayruhum wa ghayruha qalil. Aliyoshikia kauli kwamba alipelekwa kwa roho tu hakupelekwa na kiwiliwili, mama Aisha na Muawiya ibn Abi Sufyan na wachache waliofuata wao katika kulishindikiza hili. Lakini dalili yake mama Aisha anasema ma fuqidtu jasada Rasulullah sallallahu alayhi wasallama lailata usriya bihi. Mama Aisha anasema dalili yangu nasema kwamba mtume alipelekwa kwa roho tu, hakupelekwa na kiwiliwili. Kipindi kile mimi alikuwa ameshanioa, na kama ameshanioa nililala naye usiku kucha mpaka asubuhi, hakupata kutoka.
Wanawachuoni wakasema kwamba kauli hii ya Mama Aisha ni kauli ambayo haina nguvu, kwa sababu Mama Aisha kipindi hiko kana saghira, alikuwa ni mtoto mdogo. Kama mtoto mdogo hawezi kutulika ushahidi wake. Tunaona watoto wadogo hivi sasa unaweza ukalala naye ukaamka ukaenda msikitini ukarudi, kisha asijue kwamba baba alitoka akaenda msikitini, ni kitu cha kawaida. Kina mama wanaweza kaacha mtoto wao, mtoto wa milala, akajua kwamba kwa huyu anavyolala naweza kwenda sokoni nikarudi bila ya kuamka. Yote yanatokea hayo. Kwa hiyo Mama Aisha hatuwezi kuchukua ushahidi wake kwamba alikuwa mtoto mdogo. Wa amma Muawiya, kipindi hiko Mtume anapelekwa Isra na Mi'raj, kana kafira, alikuwa kafir, hajui harakati za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na vile vile lau kama ilikuwa alipelekwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa roho, Mwenyezi Mungu si angesema subhana alladhi asra bi abdihi. Na ndio maana katika kauli nyingine akasema wama ja'alna ru'ya allati ra'aynaka illa fitnatan linnasi washajarata almal'unatan fil Qur'an, wala hatukuyafanya yale maono aliyoyaona Mtume, aliyoonyeshwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, isipokuwa ni mtihani kwa watu. Kwa hiyo radda jamhurul ulama, wanawachuoni wamewarudi Mama Aisha pamoja na Muawiya kwamba hao wote kipindi hiko walikuwa kwamba Mama Aisha alikuwa ni mtoto mdogo na Muawiya ibn Abi Sufyani alikuwa bado hajaslimu. Kwa hiyo ushahidi wao hatuwezi kuchukua na kauli zao hazina nguvu. Tunarudi katika kauli za wanawachuoni jamhurul ulama na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam. Tumwombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie sisi wenye kuyafaidika haya ambayo tumeyasikia na tuwe kwenye kuyafanyia kazi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة الكرام الخليفة سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. والحمد لله على التمام والكمال، وأقم الصلاة.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.